Mr. Rais, mahali huko usitumie udikteta kama ya Museveni wa Uganda ama Suluhu Hassan vile ameanza kukufunza sasa. Sasa tulikuwa nasema Watanzania ndio hawajui kizungu, lakini sasa umekimbilia kwa hao watu wa kizungu. Mr. Rais Ruto, William Ruto Samoei.
Kaunti sawa?
Yes. Kwa majina naitwa Geoffrey Ondieki. Kwa majina naitwa Geoffrey Ondieki kutoka Nyamira County. Ile kitu nauliza rais, kwa nini unasema mafuta magari zimepanda bei? Saa hii gari tunachajiwa pesa mingi kwa bus fare, nauli. Kama kutoka hapa kwenda town nilikuwa naendanga na 20 bob ama 30 bob. Saa hii ni 50 bob kutoka Kiambu, kutoka town kwenda Kiambu natumia saa hii shilingi 80 shillings. So Mr. Rais, mahali huko usitumie udikteta kama ya Museveni wa Uganda ama Suluhu Hassan vile ameanza kukufunza sasa. Sasa tulikuwa nasema Watanzania ndio hawajui kizungu, lakini sasa umekimbilia kwa hao watu wa kizungu. Mr. Rais Ruto, William Ruto Samoei, na kwamba kama rais wetu wa Kenya hapa, hizi nyumba sana sana tena tuingilie hizi nyumba hizi umejenga Sarodie. Nimeona juzi nyumba zimebomolewa mkiwa na Governor Sakaja, mmebomoa manyumba pale Isiri, hizo zinaendelea, mnasema ni mto mnataka ipite. Kwani mto yote Nairobi area hiyo Nairobi inaitwa Nairobi River. Saa hii mnabomoa, ndio mnajua nyinyi, ndio mnajua mahali barabara ilikuwa inapita. Hapa Mukuru kwa Njenga mlipomolea hapa Embakasi Girls. Vile tunaangalia hivi bado ni kuhusunika, tunahusunika. Unataka tuingie nyumba zako zile sasa umetujengea. Nyumba gani imeisha tupewe kifungu? Mr. Rais, na kuomba angalia mahali umetoka, ulikuwa unauza makuku na sasa imefika wakati umefika kiti ya juu, ndio sasa umetusuria sisi wale watu maskini kabisa, hatuwezi nini ku afford hizo manyumba. Mimi ni mtu nafanya mjengo, mimi sijaandikwa, si ni watu wa mjengo. Mr. Rais, angalia masilahi ya wanaraia hao wako chini, mahali ulitokelezea hata kuuza kuku, hata sisi tuanzie hapo hapo. Asante, sina mengi, ni hivyo.
Sawa sawa. Karibuni.